France yatoka sare na Switzerland na hatimaye kucharazwa, kurindimwa, kutikiswa na kudhalilishwa mbele ya mashabiki wao mabao 4-3 kwenye matuta ya penalty na kuiwezesha Swiss kuingia robo fainali kwa mara ya kwanza kabisa katika historia yao. Hiyo jana kulishuhudiwa mvua ya mabao kwenye uga wa Arena National ya Ufaransa wakati Ufaransa ilipoikaribisha Uswizi katika pambano la kukata na shoka. Haris Seferovic ambaye ni mshambulizi mahiri wa Uswizi na timu ya Benfica alikuwa wa kwanza kucheka na nyavu dakika ya 15 kipindi cha kwanza. Ni mchezaji mwenye kimo wastani, alizaliwa mwaka wa 1992 akiwa na miaka 29 pekee. Matumaini ya Ufaransa ya kuingia robo fainali ilionekana kuzimwa kabisa Benjamin Pavard alipomkwatua Steven Zuber na Uswizi kuzawadiwa penalty, ila mlinda lango wao Hugo Lloris aliokoa na Ricardo Rodriguez kupoteza mkwaju ule wa penalty. Dakika 3 baadaye Karim Benzema, mshambulizi matata wa kudumu wa Ufaransa na timu ya Real Madrid, alifunga bao safi sana na kuwarejesha Ufaransa mchezoni baada ya tikitaka ya moja kwa moja na Mbappe. Karim Benzema alipiga kichwa kama teke na kufungia Ufaransa bao la pili dakika 59 muda mchache baadaye. Paul Labile Pogba alifunga bao lake la kwanza na la tatu kwa Ufaransa dakika ya 75. Ni bao lililofungwa kutumia ujuzi na ustadi wa kipekee. Uswizi ilirejea mchezoni Haris Seferovic alipofunga bao la pili dakika ya 81. Timu zote mbili zikawa zinajituma kweli kweli, wote wakawa wanashambulia na kuwaweka walinda lango taabani. Mario Gavranovic wa Uswizi alisawazisha na kufanya mambo kuwa 3-3 dakika na nyakati za lala salama. Timu zote mbili zikalazimika kupiga matuta ya penalty baada ya kutoka sare muda wa mazidadi. Mario Gavranovic, Fabian Schär, Manuel Akanji, Ruben Vargas na Admir Mehmedi walicheka na nyavu upande wa Uswizi. Paul Labile Pogba, Olivier Giroud, Marcus Thuram na Presnel Kimpembe walicheka na nyavu huku Kylian Mbappe akipoteza mkwaju wake na bila shaka Ufaransa kubanduliwa nje ya mashindano ya European Championship.